Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa 11 Novemba nchini Angola ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Primeiro de Agosto dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Sasa Simba wameweza kutanguliza mguu mmoja ndani kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, wewe kama ni mdau wa klabu ya soka ya Simba, hebu gonga like kwa hiki ambacho Simba wameweza kukifanya siku ya leo, kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania wakiwa ugenini kwa kupata ushindi wa magoli 3-1. E bwana, Simba wanacheza kabumbu safi, wanaita wenyewe Barcelona ya Bongo ama Simba ndo Simbalona, yani Barcelona ya Bongo, ambapo Simba wameweza kucheza mchezo mzuri siku ya leo wakiwa Angola. Ifahamike katika dakika ya 8 kupitia kwa Clatous Chama Mwamba Lusaka akipokea pasi safi kutoka kwa Magic Augustine Okrah akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la kuongoza, na bao la pili la klabu ya soka ya Simba lilifungwa katika kipindi cha pili dakika 63 kupitia kwa Israel Patrick Mwenda akipokea pasi safi, pasi murua kutoka kwa Sadio Kanouté, naye akaweza kupiga mkwaju safi na kuandika bao lake la kwanza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na Simba Sports Club Israel Mwenda. Lakini bao la tatu la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa na mchezaji ambaye amekuwa kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka Simba, Moses Phiri. Moses Phiri apoi kimataifa, mchezo wake wa pili, mchezo wake wa tatu akiwa na magoli 4, na Simba Sports Club wakaweza kupachika bao la tatu dakika 76 kupitia kwa Moses Phiri akipokea pasi safi kutoka kwa Mwamba Lusaka na akaweza kuwafinya mabeki na golikipa. Lakini bao la kufutia machozi la Primeiro de Agosto limefungwa na Dago dakika 78 kwa mkwaju wa penalti mara baada ya Kennedy Juma kudaka mpira ndani ya boksi kwa bahati mbaya. Kwa hiyo Simba siku ya leo wameweza kutakata na kucheza kabumbu safi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto. Na sasa Simba watarejea nchini Tanzania na ndege yao binafsi kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Primeiro de Agosto. Mara baada ya mchezo wa Simba na De Agosto kumalizika na klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1 kupitia Ahmed Ally pamoja na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wote wameweza kutoa matamko kuhusiana na kichapo ambacho Primeiro de Agosto wameweza kukichezea mbele ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tukianza na meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ally ameweza kusema maneno yanayosema hivi: mlitaka tufungwe ili tufanane na nyie wakina jua na mvua, halafu Tanzania nzima tuonekane hatujui mpira. Na bado jana mmeumia, leo mmeumia, na Oktoba 16 mtaumia zaidi. Hatujamaliza, mlete De Agosto. Huyo ni meneja habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally anakuambia mlete De Agosto. Lakini kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, nao kwa upande wao wameweza kuwaposti wachezaji wa Simba Sports Club na kutoa tamko zito linalosema hivi: Simba Sports Club wana malengo ya kufanya makubwa kwenye 2022 2023 Total Engine CAF Football CAF Confederation Champions League, wakimaanisha kwamba Simba wana malengo makubwa ya kufanya vizuri katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa maana nyingine CAF tayari wameshaipeleka Simba hatua ya makundi na kuona moto wa Simba umeweza kuwashwa ugenini, ni moto wa kuotea mbali sana, na Simba wameweza kuonyesha kwamba wao ni wamba kuweza kushinda mbele ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola, na CAF wameweza kutumia lugha ya Kiswahili. Yote inatokana na jinsi ambavyo Simba wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanaipeperusha vizuri bendera ya Kitanzania kunako kimataifa. Nenda eneo la comment ka comment kama ni mdau wa Simba, kwa upande wako unaitakia maneno gani Simba? Nenda eneo la comment ka comment siku ya leo tukujue. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.